Isaya 59:16, Biblia inasema akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Yaani kunapokuwa na maono ya Mungu mahali, Mungu anapokuwa amesema neno lake mahali, au kwa mtu, au kwa familia, au kwa biashara, au kwa taasisi, au akisema neno, Mungu anategemea awepo mtu ambaye ataliatamia lile neno kwenye maombi mpaka lile neno liatamiwe. Maombi yanafananishwa na kuatamia. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanafananishwa na utunzaji. Kwa neno, sijui neno zuri la Kiswahili, lakini neno zuri la kitaalamu ningetumia neno gestation. Kile kipindi toka ambapo yai na mbegu ya kiume vimekutana mpaka mtoto anapokuja kuzaliwa. Yaani lazima kuwe na mazingira ndani ya tumbo la mama ambaye yatasaidia ile mbegu na yai iliyokutana viweze kukua mpaka vifike mtoto, alafu hatimaye vizaliwe. Katika ulimwengu wa roho vile vile iko hivyo hivyo, kwamba Mungu anaposema neno, neno lake ni mbegu, lakini ile mbegu lazima iatamiwe, ile mbegu lazima ilelewe, ile mbegu lazima itunzwe, ile mbegu lazima ikuzwe, ile mbegu lazima imwagiliwe, ile mbegu lazima ipaliliwe. Na inayofanya vitu vyote hivyo ni maombi, maombezi. Anasema basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu. Nataka uone haya maneno ya ajabu. Anasema mkono wake mwenyewe ulimletea wokovu, akimaanisha kwamba angekwepo mtu, angekwepo mwombezi, huyo mtu, huyo mwombezi angeleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba huyo mtu ni mwokozi, ila kupitia maombi yake angeleta wokovu. Kupitia maombi yake angeleta udhihirisho wa kile ambacho Mungu amesema. Anasema mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu. Anasema na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Akimaanisha angekwepo mtu au angekwepo mwombezi, kupitia maombi yale msaada wa Mungu ungeachiliwa ili lile jambo liweze kusimamishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiki tunachokuja kufanya kila Jumapili asubuhi ni kitu cha muhimu kuliko unavyodhani. Hatua ambayo tumeweza kusogea mwaka huu, unaweza ukaitrace back kwenye maombi ambayo tumekuwa tukiendelea kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na bado kuna vitu vikubwa sana vitaendelea kuja. Kuna vitu bado hujaona vimetokea, kwa sababu kama tulivyozungumza Jumapili iliyopita, kipimo cha maombi kwa habari ya kitu hicho bado hakijajaa. Kwa hiyo tunaendelea kujaza kipimo cha maombi, tunaendelea kujaza chetezo, kile ambacho malaika wa huduma hii anasimama nacho mbele ya kiti cha enzi, anakichanganya na uvumba mwingi na kukiweka juu ya madhabahu, ili maombi hayo na uvumba huo uweze kupanda mbele za Mungu, alafu Mungu atoe agizo kwa malaika kwamba jaza hicho chetezo na moto wa madhabahu, alafu tupa iende Kisutu. Anasema ndipo kutakapokuwa na radi, kutakuwa na sauti, kutakuwa na nguvu, kutakuwa na umeme, kutakuwa na tetemeko, na ndipo tutaona ongezeko la ghafla mpaka tutaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tusichoke kuja. Mi Jumapili hata nifanye nini, saa 8 niko macho, wakati sina sababu ya kuamka saa 8. Naweza tu nikaamka saa 11 nikajiandaa afu nikaja, lakini kwa sababu ya shauku ya kuja kuomba, ikifika saa 8 usingizi umekatika. Utafikiri mtu ambaye unasafiri kwenda Ulaya mara ya kwanza, hulali. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba usingizi haupo, yaani ule msisimuko na shauku hairuhusu ulale. Hamna kitu nakipenda kwenye ibada kama hichi kipindi cha asubuhi. Nakipenda kuliko sifa na kuabudu, nakipenda kuliko kipindi cha neno, kwa sababu najua vitu ambavyo hiki kipindi kinaenda kuvizaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Kwa sababu akiwepo mtu atasababisha wokovu, akiwepo mtu anayeomba atasababisha msaada wa Mungu uweze kuachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.